Kwa nini aya mahali imetumika? Kuna neno lile amezungumza. Hebu tusome hiyo Timotheo tena turudi pale.
Anasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Ehe. Kwa mafundisho. Kuna ile neno ni neno dilasari. Sio dilasari ama dilasari kwa Kigiriki. Na maana ya kujifunza ama kufundisha.
Didaskalia.
Laskaria, hilo neno. Sasa hilo neno mafundisho ni hilo. Naweza kuwaspelia.
Spelling ni D I D A D I D A S K A L I A A L I A. Didaskalia.
Laskali, eh? Ngiriki nacho sasa tutakisoma. So ina maana ya kujifunza hiyo mafundisho. Aliposema mafundisho sasa alikuwa na maana ni hiyo laskali. Cheva, mbali na maana ya kujifunza ama kufundisha. Neno kuwaonya watu. Neno eligizo, Eligizo, eligicho ama eligizo sijui vile inatamkwa. Kuna hilo neno kuwaonya.
Elenchos. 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 Elenchos.
Hiyo ndio hiyo la sasa. Ni hilo neno kuwaonya.
Spelling E L E N C H O S. Elenchos.
Lectures. Hiyo ndio neno kuwaonya. Ina maana ya kutoa ushawishi kwa ushahidi. And to give evidence. Hilo neno aliposema kwamba kuwaonya. Uniambie kuwaonya unaelewa aje wewe? Kawaida tu. Unaona venye sasa tunasema kwamba neno elichos kwa Kigiriki ambalo lina maana ya lina maana ya kutoa ushawishi, na ushawishi kwa ushahidi. To give evidence. Hiyo ndio kuwaonya. Na kuwaonya kwa kawaida unaelewa. Sasa ndio wanatumia hii neno kukuja kuonya watu. Kuja kuonya watu. Kuwatolea vitisho. Sijui kama unaelewa. So wanawatolea vitisho. That's why we have all the reasons. We have all the reason kwenda kwa lugha ya asili ili tusianze kuingia katika, tusiingie katika makosa. Haleluya.
Yes.
Tusiingie katika makosa. Maana sikia, hebu niambie kuwaonya watu. Aliposema nafaa kuwaonya, sasa wewe unaingia. Sasa maandiko yanasema watu wanafaa waonyewe. Ukiona mtu anafanya ABCD alafu muangalie mchungaji unakosea. Unafaa uwaonye. Maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu nafaa kwa kufundishwa na kuwaonya.
Alafu anaingisha dhambi na hapa hajataja dhambi.
Pana hata hakuna mahali ametaja na. So yani ni kutoa evidence. Yaani anasema kwamba hiki kitu ina ushahidi. Andiko lote lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa fundisho. Maana bado liko na lengo. Usisahau ile fundisho, neno mafundisho. Tusema ni lengo, eh? Unakumbuka? Tusema ni neno la tulisema ni skali. Si hilo. Ni neno la nini? Hilo neno la mafundisho ni ndilo. Kuona ile neno la faa tuliona kwamba linahusisha sometimes kuhusu nini? Yaani kama mtazamo, linahusisha mtazamo, lengo, in view of, unaona kusudi la. So alafu tukaona kwamba hii nayo tunasema mafundisho nayo inakuwa didaskalias ambayo linasema lina maana ya kufundisha, unaona? Alafu hili nalo tunaona kuwaonya, tunaona ni kutoa ushahidi. Ushahidi, yani ushawishi kwa ushahidi, to give evidence. So alikuwa anasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa. Yaani lina lengo, lina lengo. Lengo lake mahususi ni kufundisha, likitoa Ushahidi ama ushawishi wa ushahidi. Haleluya. Hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Sasa usianze kurukaruka bana, kurukaruka na mambo. Yaani maandiko matakatifu yana ushahidi. Hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Maandiko matakatifu yana ushahidi.
Mfano hilo la kuonya hilo. Chukulia mfano, maana kuonya kule ni kutoa ushahidi, maanake kuna unatoa ushahidi mwingi wa kuthibitisha mata.
Good, eh.
So chukulia mfano kwamba kuna mtu ambaye amekaa miaka mingi na ubatizo wa maji. So wakati ambapo natoa ushahidi mwingi wa kuzungumzia true baptism ama ubatizo wa ambao unastahili ndani ya Kristo. So huyu mtu ambaye ameshikilia muda mrefu kuhusu mpatie mtu ambaye ameshikilia muda mrefu kuhusu ubatizo wa maji, akisema ndio akihubiria watu kwamba usipobatizwa kwa maji mengi huwezi ona ufalme wa mbinguni ama kuingia. So wakati anaanza wakati ako mahali ambapo kuna fundisho, maybe ako miongoni mwa wale ako miongoni na topic ambayo inafundishwa pale ni ubatizo wa kweli ambao ubatizo katika Agano Jipya wenye unafaa ufundishwe waamini ama usungumsiwe. Sasa wakati unatoa ushahidi mwingi wa maandiko, huyu jamaa anaonyeka ndani yake. Unaona, anaonyeka. So ushahidi ule, hilo neno liko sawa kabisa yani. Ushahidi unaotoa huyu jamaa anapata maonyo ndani yake. So anahitaji kupatilisha mtizamo wake kwa kila ambacho ameshikilia muda mrefu, aweze kuunlearn, ajifunze upya.
Upya sasa.
Yeah.
Sasa unaona hata wokovu, watu wameshikilia mambo kadha wa kadha kuhusu nini? Wokovu, kwamba eti lazima ufanye ABCD ili ulinde wokovu. Lakini unapotoa ushahidi wa maandiko mengi, ushahidi wa kumthibitishia kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili, ama wokovu ni kitu kimekamilika, akihitaji msaada wowote, akihitaji changizo lolote. Huwezi muendea tu direct umwambie imekamilika alafu akubali. Lakini wakati ambapo unatoa ushahidi mwingi, yaani unamtolea ushahidi mwingi katika that situation, huyo mtu anakuwa anasawishika. Anaposawishika, ndani yake anapata kupata ule ufahamu nilikuwa nazungumzia. Haleluya. So nasema kwamba maandiko matakatifu yana ushahidi. Maandiko matakatifu haya usisahau kwamba pale Mwanzo hadi Malaki. Acha na hayo mengine. By the way, unaona kuna vitu vingine zilikuwa zinatusumbua katika ujinga. Sasa naanza kutafutana na mambo ile 7 Deuterocanonical books. Sa nini? Ushahidi huu uko hapa, si umesoma vitabu 66 alafu natafuta zingine. Si usome hizi kwanza, hata hujamaliza hizo zote. Surely. Sasa nilikuwa natuna mambo mengi Yesu yeye akina Enoko wakafanya. Yes.
Ya cha kushangaza ni Yesu na mitume wake, hakuna hata mmoja aliyewahi kunukuu hivyo vitabu.
Imagine. Kushangaza kabisa. Hatujaona hata mitume ama Yesu mwenyewe akinukuu hizo vitabu, wewe unaenda kutafuta nasi. Hizo ndio Deuterocanonical.
Na pia ile imeandikwa kwa Yuda. Yuda ndio amekusa mambo, amekusa Enoko.
Yeah.
Na Yuda hakusema kitabu cha Enoko.
Alitaja tu mtu.
Ya ametaja Enoko na manake na Enoko si yako kwa Genesis.
Lakini Yuda ametaja Kaini, mbona watafsiri kitabu cha Kaini?
Alafu sasa wewe ukisema kwamba hata huoni Enoko ametajwa hapa.
Kwa nini kutaja ni kumaanisha kuna kitabu chake?
Na kwa nini na hajataja kitabu? Na kwa nini kuna na kitabu cha Kaini kiko wapi?
Kiko wapi sasa kama kinakuwa na kianena Enoch?
Kitabu cha pili kiko wapi?
Wale watu wametajwa huko kwa maandiko.
Unafaa uelewe Yuda anaelezea, anatoa maelezo ya kile ambacho kipo tayari. Kwa ukienda kwake uone anasema kitu yenye ni kama hayuko huko, jua ni wewe hujaelewa huko nyuma. Au ukielewa huko nyuma utashika maelezo ya Yuda.
Na pia Yuda anatufundisha kwamba kama vile ambavyo Ibrahimu hajaandika kitabu, lakini alikuwa nabii. So the same nani anaitwa nani? Huyo Enoko.
Tena amezungumza kwa habari za Kristo, kama sasa yeye alikuwa tena nabii, maana amenena kwa habari za Kristo. Na so hatusomi kitabu chake, tunasoma nyaraka.
Namsoma yeye kama vile kama nabii anataja.
Kama nabii aliamini kwa habari za ahadi ya Mungu na akanena kwa habari za Kristo.
Yes. Sio kitabu bana. Acha mambo mingi wewe unazituzu. Sasa wewe concentrate na zenye ziko. Hizo zingine achana nazo.
Alafu pia wacha tuseme pia kama kuna kitabu cha Enoko, Yuta hajasoma, hajatoa, hajasema mambo yote hapo. Kuna kitu tu kimoja amesema, sijui Enoko aliona, alisema kwa habari za ehe
Anasema hivi: Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu, sema maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenyewe, anasema hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
eh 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 eh
Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Mambo ya Enoko alisema haya.
But hey, anyway, ukifuatilia, ukifanya study, ilikuwa maana ukiangalia kulikuwa na pattern fulani kwenye Enoko, mtoto wake na mtoto wa Enoko. So walikuwa wanatoa unabii kupitia ile majina ambayo walikuwa wanaita watoto wao.
Ehe.
Kwa hiyo unapata kuna jina ambalo alipea mtoto wake ambalo liko na maana fulani. Kwa hiyo hawako wanapea tu jina kwa sababu majina yako ama kwa ajili ya utambulisho, hapana. Ilikuwa ni mbinu yao pia ya kueneza ujumbe. Kwa hiyo unapata ameita mtoto wake ili ndio maana unasikia utaitwa hivi kwa sababu ya ABCD, utaitwa hivi kwa sababu ya ABCD. Kwa hiyo ilikuwa namna moja. Ndio maana ukifuatilia hata Enoko mwenyewe jina lake liko na maana fulani kwenye maana wao waliandikwa kwa Kiebrania. So hiyo neno Enoko, mtoto wake, nini nini, so utafuatilia ama ukifuatilia unagundua kwamba waliongea ujumbe kuhusu Kristo, vile ambavyo Kristo atakuja na atakufa na kufufuka siku ya tatu.
Yes.
So let us stick with what you have. Hallelujah. Hayo mambo mengine usianze kuongeza. So nikasema maneno maandiko matakatifu yana ushahidi. Yaani maana nilisema ile neno kuonya ni ushawishi kwa ushahidi. Unajua huwezi shawishi mtu bila kumpa ushahidi ama thibitisho. Hallelujah. So ndio ilikuwa nasema kuwaonya. So ni ushawishi. Kusudi la kufundisha ni kuleta ushawishi. Kusudi la kufundisha, lengo la kufundisha. Kusudi la kufundisha ama lengo, whichever, unaweza tumia moja yake ama zote. Kusudi la kufundisha ni kuleta ushawishi. Hivyo mafundisho yetu yanapaswa kuwa na ushawishi. Yanavuta kwa kutoa ushahidi wenye nguvu wa kile ambacho kimeandikwa ama kilichoandikwa. Nasema hivi, kusudi la kufundisha ni kuleta ushawishi. Koma, si full stop hiyo. Ni kuleta ushawishi. Hivyo mafundisho yetu yanapaswa kuwa na ushawishi. Mafundisho yetu yanapaswa kuwa na ushawishi. Kama yanavuta kwa kutoa ushahidi. Mafundisho yetu yanapaswa kuwa na ushawishi, yanavuta kwa kutoa ushahidi wenye nguvu wa kile ambacho kimeandikwa ama kiliandikwa. Sema hivi, kusudi la kufundisha ni kuleta ushawishi. Hivyo mafundisho yetu yanapaswa kuwa na ushawishi, yanavuta kwa kutoa ushahidi wenye nguvu wa kile ambacho kimeandikwa ama kiliandikwa. Haleluya. Hiyo ndio lengo letu. Hiyo ndio lengo la mafundisho yetu. Wakati wote tunafundisha ama wakati wote unafundisha, wewe mfundishaji wa neno, unafaa kujua kwamba unapaswa kuwa na ushawishi. Na si ushawishi tu vile unaleta ushawishi kwa mtu. Mfano, utafuta mchumba, si ushawishi ule.
Unielewe sasa, ni sawa tu, acha niendelee. Sema kwamba yanafaa mafundisho yetu yanafaa kuleta ushawishi. Na ushawishi ni nini? Ya ushahidi, yana ushawishi, na ushawishi yanavuta kwa kutoa ushahidi. Si ushawishi tu pekee, yanatoa ushahidi. Haleluya. Ushahidi. Unajua wakati ambapo maybe mfano utafuta mchumba, unapomshawishi, unajua mtoleangi ushahidi. Unanga ushahidi. Mfano umemwambia utambaia ndege, una ushahidi gani utambaia ndege? Unampea ushahidi gani? Thibitisho gani? Evidence gani unampea? Hakuna. So si the same like. So hii ni tofauti. Unatoa ushahidi after kushawishi, you give evidence. Hallelujah. Lakini si mambo ya kawaida tafadhali, maana pale hatuna evidence. Anaingia tu box yako bila kujua kama utafanya ama utafanya. Na ndio sababu hata leo haukufanya. Kwa sababu uko na evidence. Hata yeye hawezi kuuliza. Maana mimi nilikuhakikishia na nini? Nilisema tu. So haya mambo, haya maandiko yanapokuja kuhusu maandiko, tunatoa ushawishi. Yaani mafundisho yetu yanaleta ushawishi na kwa kutoa ushahidi. Haleluya. So si ushawishi tu pekee. Hatukushawishi kwamba eti kile ambacho umepokea, eti kwamba hatukushawishi kwamba wewe haupotei. Ili ushawishike tu. Tunakupa ushahidi kwamba huwezi ukapotea. Haleluya. Si, unajua hatukwambii tu ukiwa ndani ya Kristo wewe umekamilika. Alafu tukuacha tukushawishi na mama tamu tamu. Hapana, tunakupa ushahidi kwa nini upotei. Haleluya. Tunakupa ushahidi kwa nini hauangamii. Simple. Iko hivyo. Haleluya. Hiyo ndio tofauti. Neno kwa kuwaongoza. Turudi pale. Tuko pale, tuko wa Timotheo ile. Kuna mahali amesema neno kwa kuwaongoza. Hilo neno, eh? Unaliona mahali? Hebu soma hapo.
Anasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza.
Na kwa kuwaongoza. Hilo neno ni neno epanorthosis, eh? Kingiriki lazima tu utakisoma tu tafadhali. Tatuia radhi maana hata sisi si wa Greek.
Epanodhosis.
Epanorthosis, eh?
Spelling E P A, E for egg, E P A N O R, E P A N O R T H O S I S.
Hilo epanorthosis. Hilo neno kwa kuwaongoza ni neno epanorthosis kwa Kigiriki ambalo lina maana ya kunyoosha au kurekebisha. Hilo neno lina maana ni epanorthosis, lakini na maana ya kunyoosha, kurekebisha. Yaani mahali ambapo, yani kuonya, yani kunyoosha ama kurekebisha mahali ambapo panaonekana kuwa na mkanganyiko, Maandiko yanaleta usahihi katika fahamu za watu. Sasa unaona hilo neno kuongoza, umesema kwamba ni neno epanodhosis ambalo lina maana ya kunyoosha au kurekebisha. Yaani mahali ambapo panaonekana kuwa na mkanganyiko, maandiko yanaleta usahihi katika fahamu za watu. Haleluya. Yaani yanahitaji kurekebisha mahali ambapo kuna mkanganyiko. Maandiko, kazi ya maandiko yapo naposema kuona, inaleta, inarekebisha, inanyoosha katika fahamu za watu mahali ambapo kuna mkanganyiko. Haleluya.
So hapo makosa manake yani tumezungumza hapo nyuma kuhusu maybe umeshikilia fundisho fulani.
Yes.
So unatolewa kwenye mtazamo wa hilo fundisho uwe na mtazamo mzuri katika fundisho hilo. So ni makosa kuwa umeshikilia fundisho lisilo sahihi, yaani fundisho ambalo sio sahihi. Ni makosa hayo. So unatolewa katika hayo makosa.
Unarekebishwa.
Unaonywa,
Unanyooshwa. Level.
Alafu mtu asichanganyikiwe, maana kuna mahali inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Hiyo makosa yao hakuna.
Ni kitu tu imeongezwa. Maana ukisoma kwa King James anasema all scripture is given by inspiration of God.
Ni kitu imewekwa tu na
Anasema and profitable for doctrine. Hiyo doctrine ndio fundisho huku. Alafu reproof ndio kuwaonya huku. So huku alisema kuwaonya na makosa yao. Lakini huku alisema tu reproof, alafu akasema for correction. Hiyo correction huku ndio kufanyaje?
Kuongoza hiyo.
Kuongoza ya. So
So makosa yao ndio inachanganya watu.
Makosa yao ndio inasumbua.
ndio inachanganya watu.
So ile ni neno liliongezwa tu na waandishi wale ama watafsiri wale.
Maana sasa mtu anaingisha anza kusema tunafaa tuwaonye watu dhambi zao.
Kwa makosa.
Mtu asiyeonya dhambi si mhubiri wa kweli.
So iko sawa kabisa.
Kweli.
Hilo neno alikuwa, by the way, liliongezwa na watafsiri. So wewe usianze kuliangalia. So ile neno kuongoza ni tumesema ni epanathesis, bali na maana ya kunyoosha ama kurekebisha. Yaani mahali ambapo panaonekana kuwa na mkanganyiko, maandiko yanaleta usahihi katika fahamu za watu. Hiyo ndio kazi ya maandiko. Maandiko inarekebisha. So aliposema kuwaongoza, leo unajua watu wanaelewa tofauti tofauti kuhusu jina kuwaongoza. Ukienda mtu anakuelezea tofauti, yeye hataki kujua vile wanaeleza, lakini tunataka sisi tukufundisha kile ambacho kinamaanishwa pale. Haleluya. Ukienda tu na fahamu zako pale, well and good. Unasema tu yale ambayo unataka kusema kwamba unawaongoza ama maandiko inaongoza, Watu inafaa maandiko anasema kwamba maandiko inafaa uongozi. Si kwa kufanya kutofanya na whatever. So hatuko huko, ni sawa vile ambavyo unataka kuiweka. Hatuna kazi yako, hatuna muda wako. We don't have time to waste for that. Hallelujah. Lakini ni neno epanathesis. Alikuwa na maana vile ambavyo tunavyoelewa kuongoza, si kuongoza kule ambapo wewe unaelewa. Ni huko sasa kunyoosha, kurekebisha. So maandiko kazi yake inarekebisha. Hallelujah. Fundisho sahihi inaleta marekebisho katika fahamu za watu mahali ambapo panaonekana kuwa na mkanganyiko. Katika kile ambacho kinaleta maarifa ama ufahamu sahihi katika fahamu za watu ni fundisho sahihi. Haleluya. Ni kuwaongoza watu, wanaongozwa ili wakuwe na fahamu sahihi ama ufahamu sahihi, wanaongozwa. That's what I mean. Lakini kuongoza tumesikia vile nimesema. Nimesema kwamba fundisho sahihi inaleta marekebisho katika fahamu za watu mahali ambapo panaonekana kuwa na mkanganyiko ama confusion. Mkanganyiko, I think ni confusion maybe. Inakaa kama ina confuse watu. Hebu soma tena, sema hiyo ni kuna jina lingine nataka tuangalie hapa.
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Hilo neno kuandibisha, hilo neno kwa kuandibisha. Sasa nataka kuona hiyo neno kuandibisha katika kuandibisha ni neno pandeia. Paideia. Hebu liangalie, ni pandeia.
Paideia. Spelling P A I D A I D E I A D E I A, Paideia.
Pandeia. Paideia. Hilo neno kuandibisha ni neno paideia kwa Kigiriki ambalo lina maana ya mafunzo, training, na maana ya mafunzo. Kuandibisha alikuwa na maana kwamba lina maana, linamaanisha mafunzo, training, kulea. Nasema mafunzo in bracket training, ama inamaanisha kulea in bracket nurturing. Usikuwe confused tafadhali. Sema kwamba hilo neno kuandibisha ni neno paideia kwa Kigiriki ambalo lina maana ya mafunzo, in bracket training kwa Kizungu, si ndivyo? Funzo ama kulea. Alikuwa na maana linafaa kulea. Lina neno lafaa kwa kulea. Si kama unanipata, kwa kulea ama yani nurturing kwa Kizungu, wale ambao ni wazungu. Na kuna mambo, kuna maandiko tu imetumia hilo neno, sijui kama tutapita huko. Lakini mfano ukisoma Waefeso 4:6, Na 2 Timothy 2:16, Waibrania 12:5 to 9. Hebu soma hiyo 4:6, 4:6 ya Efeso tuone kama iko.
Waefeso 4:6 anasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Eh? Kuna mahali nataka sijui nasema sijui kuhusu adhabu. Ama ni gani hiyo? Mimi nimekoti vibaya, ni sawa.
I think ni Ephesians chapter 6 verse 4, sio 4, ni 6:4.
Hebu nisome.
6:4 anasema hivi: nanyi akina baba.